Taratibu sasa utachana, bosi anaona.
Sasa naweka vizuri na wewe.
Bosi anaona hapo, utasaisha tuanze kukatwa tena mshahara hapo. Nyoka nyoka nyoka.
Hapo wewe muoga kweli. Wewe unaogopa mjusi.
Kumbe ni mjusi, nilikuwa nakutania, kumbe ni mjusi. Njoo tumalizie hapa ishi.
Ah.
Wewe Ndutu.
Bosi.
Njoo hapa.
Mimi au na huyu?
Njoeni wote wawili hapa.
Ah, bosi.
Kimbia.
Nyoka nyoka nyoka. Kumbe hamna uoga.
Hapo wewe muha.
Utakuja kupunguziwa mshahara unakuwa muoga muoga.
Mimi ndakuwa sifanyi kazi na wewe tena wewe.
Yaani vijana wenyewe wajinga sana.
Ah ah.
Mmemaliza kupanga mbao kweli?
Eh, bosi tulikuwa namalizia malizia.
Ndio tulikuwa tunamaliza malizia hapo kumbe hapa tulikuwa tunamaliza mshahara.
Njoo wewe Ndutu.
Hizo hapo kafunika mbao huu mbichi.
Ah, kumbe hapa tumefunika.
Tuwe picha hizi ya vijana nini huyu? Yaani muungana huyu.
Ndutu, unakumbuka nimeshakukata mshahara kwa mambo ya kijinga? Okay. Kama mnavyoona hapa nataka niwaagize mwende mkanunue mchele kwa ajili
Mchele.
Mchele bosi.
Mchele.
Ah.
Unacheka nini? Unacheka nini? Eh? Nataka mkachukue mchele kilo 15, mchele wa 3,000 3,000. Mchele wa shilingi ngapi?
Wa 3,300.
Elfu tatu tatu, 3,000.
3,000.
Kilo ngapi?
Elfu tatu.
Chukua ule ambao
15.
Najua tabia yako Ndutu.
hujapakwa mafuta.
Kuna siku nilikuagiza mchele ukaleta mchele wa 1500 hapa. Sasa
Hamna, huu 3,000
Ah, gwedi.
lile kosa likijirudia Ndutu nakukata mshahara. Sicheki na wewe kabisa.
Cheki naye bosi, hawa hawezi. Yaani wezi.
Hii shilingi ngapi Ndutu?
Timu.
Sasa unahesabu hela afu wewe utakuja ufukuzwe kazi sasa.
Sasa ndio mimi mikono yote.
Ndutu, hesabu hela.
Ah. 1, 2, 3, 4, 5.
45,000 bosi.
Hiyo
Umeulizwa wewe.
Sasa si umehesabu nimeona.
ni 45,000.
Uone
Nataka mchele kilo 15 wa 3,000 3,000.
Kilo 15.
Ndio.
Mchele wa 3,000 3,000.
3,300.
3,300.
Yeah.
Kilo 15 mara 3,300.
Na hii mu hajui hata hesabu. 3,300 mara si ndio 45,000. Wewe umesoma wewe?
Ah, nilitaka nione kama una akili.
Oh.
Mwai
Aya, bosi.
Ah bosi.
kurudi na wasubiri hapa.
Lete nishike wetu.
Ah. Umepewa wewe, mimi ndo niaminiwe.
Yaani unajifanya unaaminika sana kwa bosi wewe. Chukua mfuko.
Bosi, alafu watatupa.
Ndutu wai.
Ah bosi.
Tuna nini? Alafu wewe.
Shida gani? Sikiliza sasa nikwambie. Tuchukue mchele wa 2500.
Wewe umeambiwa mchele wa 3,000 bana.
Nisikilize mimi, tuchukue mchele 2500 ili tupate hela ya maji.
Sasa 2500 hapo tunagawana shilingi ngapi?
Inabaki hapo ukitoa 500 500 500 inabaki 7,000.
3,000. Sikiliza basi, kama ni hivyo kuna mama mimi namfahamu anauza mchele wa 2,000 2,000.
Mzuri.
Ule ni mzuri ukiuangalia kwa mbali.
Sasa mpaka kwa mbali, bosi akiangalia karibu.
Tutamuonesha kwa mbali. Yaani bosi kwa mfano hapo namwambia hivi hapa mchele ukiwa hapo utauona vizuri.
Ah wewe naye. Wewe bosi atakubali kweli?
Atakubali, wewe niamini mimi. Pale maana unaona. Hapo mchele wa elfu ngapi? Wa 3,000 tukitoa bukubuku kwenye kila kilo 15,000.
3,000. Bukubuku. Kweli.
Afu hiyo 15,000 tunaenda tunajipongeza hata kwa bia.
Hapo sasa lakini mchele mzuri.
Mzuri kwa mbali, unauona hivi kwa mbali hivi mchele.
Utamuonesha wewe.
Hapo sasa tu work confidence, tunywe bia.
Tunapata nguvu ya kubebea mchele.
Unakunywa bia, alafu ile inabaki ndio tunaenda kununua mchele.
Kilo 15 natosha.
Twende. Sasa usikimbie. Limenibana kojo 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 kojo.
Go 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 go.
Sende mbele, sende nyuma, sende nyuma.
Lacho.
Nauliza niendelee niache.
Ah, kwa nini uache?
Kama umeianzisha twende mpaka asubuhi.
Zeni mbele zeni nyuma.
Nauliza sende kijeba.
Ah, kama una baya tajiri.
Alafu kuna ile hauna baya tajiri.
Ah.
Kama una nini tajiri.
Hauna gubu tajiri.
Kama na kwanza semeni.
Au tukwasi tajiri. Leo DJ nani?
Weka gonga la Zuchu.
Haya ndo maisha.
Sasa nimekwambia.
Ona wanao machizi wameacha maji yanamwagika hapa. Yaani hapa sina wafanyakazi kabisa.
Tunatoka hapa tunaenda tunanunua mchele wa 5,000. Alafu unajua tunamwambiaje? Tunamwambia kwamba tulipofika njiani tulikabwa.
Sio 5,000, wa 2,000.
Nawalipa watu mshahara lakini wanazidi kuniingiza hasara. Kama hapa angalia bili, watakuja walete bili kubwa. Nalipa hela kila siku. Mpaka sasa hivi hawajarudi. Yaani hawa ni vichaa sana. Ngoja.
Simu inaita.
Sio kama nishangaa, mbona kama naongea
Hii huku.
kama ni demu mwambie aje, yeye hayupo.
Bosi anapiga.
Huyu ni bosi wetu.
Pokea.
Hey!
Halo.
Kama nakukwaza sema ni
Ndutu.
hey!
Mmeshanunua mchele Ndutu?
Bado hatujafika bosi wangu, ndio tunakaribia, tunaona mchele ule mchele ule pale.
Unanunua.
Hebu acheni kununua huo mchele. Sababu nimeplani niagize chakula. Nimempigia mtu wa KFC pale amesema analeta chakula.
Sasa turudi vipi bosi, turudi vipi?
Ah, wewe mimi sirudi.
Sinunue mchele, rudi na hiyo pesa hapa. Tutafanyia mambo mengine tu.
Eti mwanangu tusinani sio anasema turudishe hela.
Rudishe.
Hela vipi bosi?
Sirudishe.
Hela ikienda kwa mganga hairudi bosi wangu, hela hairudi.
Rudi hapa Ndutu, sitaki kelele na wewe.
Bosi. Bosi.
Ah, ndio mimi nikakwambiaje?
Weka pembeni, weka simu.
Ah, vijana.
Wewe mchanganya sasa vipi hela tunarudishaje? Wewe tunarudishaje hela?
Wewe sikiza nikwambie. Huyu ungetakiwa tushanunua.
Asa afresh tutarudi. Sisi tutarudi kikubwa msoso. Wewe mtoto mdogo, wewe niachie mimi. Bosi.
Hivi hawa hawajalewa kweli hawa? Hawa wamelewa. Ndutu.
Shikamoo bosi wangu.
Kwema.
Ah, ni kwema, yani kwema bosi umetisha.
Sasa niliwaambia msinunue mchele, mrudishe pesa.
Tumerudi.
Pesa yangu iko wapi?
Bosi, tumerudi nayo. Tumerudi nayo.
Tumerudi masuala ya pesa, nikasema bosi, cha kwanza ninachopenda kusema kwa bosi ni heshima.
Alafu baba nikwambie, hebu sikiza. Unajua sisi bosi wetu ni huko smart.
Brain wash as my
Bang. Yaani bosi wewe una akili.
Ndutu, mbona inaonekana kama umelewa?
mom's. Mimi bosi,
Nini?
Ah, hatujalewa bosi.
look at me.
Hatujalewa.
Angalia hadi nasimama kwa mguu mmoja bosi, mbaki bosi.
Ndutu, mmelewa?
Ah, bosi hatujalewa, hatujalewa.
Nikasema tunaanza kurogwa, tunaanza kurogwa.
Hatujalewa.
Niachie kwanza, wataona nimelewa.
Hatujalewa.
Ndutu, sijawapa mshahara lakini mnalewa.
Bosi, ulisema mtu akiwa kazini achomeke. Sasa bosi, nikasemaje? Ulivyosema tulete mchele. Ah. Hizi si zinakuwaga mbili, moja ipo. Ah, kumbe ipo bosi.
Iko mfukoni, iko huko.
Ah, bosi.
Iko huko mfukoni bosi wangu.
Bosi, ngoja. Ngoja sasa kwanza. Wewe ulimpa shilingi ngapi vile?
Nikupa 45,000 tu.
Ah, sasa kwa 45,000 ukasema tuwekeze.
Tu.
Tumewekeza kwenye ile linazunguka vitu tu tu kama 40,000 na ngapi?
Ndutu, nani alisema muwekeze?
Bosi
Nimewambia hiyo pesa irudi, msinunue mchele, nimeagiza chakula KFC.
tulitaka tuchukue.
Sasa bosi, kwenye 45,000 ndio maana tukasema tukimbize kwanza chapu.
Tubakishe hata kidogo, tukae kilo.
Chapu tukuleta, shika kwanza hii nikuoneshe. Ni miracle, miracle.
Hapana, sitaki hiyo hela, shika.
Bosi pokea.
Hapana, sishikilii hiyo hela.
Kuna zile 44,000 zingine zimebaki zinakuja taratibu, alafu zile zinajizalisha bosi.
Alafu ngombe kitu kimoja.
Wewe unatakiwa uwe creative on the match. Nini hii hapa ni wapi? Hapa what? Where is this cup?
My job.
Mind is.
Ndutu, mara ya kwanza niliwasamehe. Niliwapa hela mwalipe mafundi mkalewa. Leo mara ya pili nawatuma mchele, bado mnachezea pesa zangu.
Sasa tumechezea bosi.
Wewe hatujalewa, hatujalewa.
Sawa, mimi nikwambie. Look at my nani.
Sasa kuanzia sasa hivi Ndutu, siwataki tena kwenye nyumba yangu.
Ah, bosi, bosi, sikiliza sasa.
Napiga simu polisi, nikiwakuta hapa.
Sikiliza, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Give last chance, boss. Last chance.
Yaani anachoongea hapa ni kama vile respect us.
Yes.
Give us information so that when bole totally messing in what morning speech,
Ndutu, usiniguse Ndutu.
Alafu bosi ukiongea usiniguse.
don't touch at her, not bad.
Pesa ni ngumu, watu tunatafuta pesa kwa shida.
Sasa bosi, unajua bosi ungefanyaje? Wewe bosi, mimi nimekuona muda mrefu. Unataka huu mchanga ungeanzisha sehemu zile za watu kuruka sarakasi.
Angalia utaumia wewe.
Una njoo nini, njoo nini, njoo nini.
Alafu bosi huyu, alafu labda nikwambie kitu kimoja bosi.
Shukrani sana ndugu yangu.
Wewe
Mimi na wewe mwanangu, unakumbuka tena ya bosi ukasema, ah, kumbe bosi upo.
Ndutu, usiniguse, sogea huku, sogea huku, sogeni hapo, sogeni hapo.
Kumbe bosi upo.
sikiza bosi nikwambie.
Sasa sikia, naona mmeniona mimi ni mtoto mwenzenu, sawa?
Bosi. Unatumia bosi vibaya bosi.
Mara ya kwanza Mlilewa nikawasamehe.
Jamani
Kwa sababu nyinyi ni vijana, mmetoka vijijini, mmekuja kutafuta mjini.
sikiza, sikiliza boss. Sikiliza boss.
Lakini kuanzia sasa hivi Ndutu siwataki, natafuta walinzi wengine.
Bosi.
Sasa bosi, wewe ukitufukuza sisi tutakwenda
Naondoka, nikirudi siwataki kwenye nyumba yangu.
Tutaenda wapi?
wapi?
Bosi.
Mimi sijui.
Eh?
Bosi, wewe bosi mkubwa na hapa ipo bosi.
Sijui. Sihusiki na nyinyi.
Alafu bosi, sikiliza bosi.
Bosi na hapa ipo. Tusiondoke, sikiza bosi. Kama kupanga mbao tutapanga sana.
Tutapanga sana.
45,000 kitu gani kitugombanishe?
Nakulipa utakata kata kata kwenye mshahara.
Sasa Ndutu sikia.
Kata kwenye mshahara wetu.
Kata kwenye mshahara wetu.
Ulisema utatulipa 5,000 5,000, kata 45,000.
Kata huko huko 45,000.
Nisikilizeni.
Eh.
Sawa. Najua mmelewa ila mnasikia.
Asijalewa.
Hatujaelewa bosi.
Asijalewa bosi.
Sawa, hamjalewa.
Sitalewa kama.
Lakini nataka niwaambie kitu kimoja kwenye maisha.
Eh.
Msione watu kwenye umri mdogo tunapata pesa. Tunapitia kwenye mambo mengi sana.
Sio tunasema uchawi, nyinyi wachawi.
Uchawi upo.
Ndutu mimi ni mchawi.
Uchawi. Wewe mtoto hivi unatuapa watu tumekosa.
Utapata wapi hela wewe?
Naenda nikirudi sitaki kuwakuta
Eh.
Basi sasa mchawi
jamani.
Yaani yule bosi, ona.
bosi. Bosi.
Bosi.
Bosi.
Bosi, pisha njia.
Bosi.
Hakuna.
Bosi.
Bosi, ona bosi hapa uendi kokote bosi.
Bosi. Bosi. Bosi.
Pisha njiani.
Bosi,